Miwani ni kifaa kinachovaliwa katika uso wa mtu kwa sababu maalumu, na wapo wanaovaa miwani kama vile urembo, lakini vile vile kupunguza mwanga wa jua au kupunguza maumivu ya kichwa na kuongeza uwezo wa macho kuona mbali au karibu. Hapo awali ilijengeka dhana kwamba uvaaji wa miwani hasa isiyokuwa na rangi yoyote inatoa tafsiri ya usomi wa mtu. Safina Yasin na taarifa zaidi.
Miaka ya nyuma, mtu msomi katika jamii alitafsiriwa kwa mwonekano wake wa nje uliomtofautisha na wengine.
Alikuwa anabeba briefcase, ni yale mabegi wananing'iza ni meusi, walikuwa wanavaa miwani, lakini wanaongea lugha fasaha, kama ni Kiingereza ananyooka vizuri.
Utamaduni wa kuvaa miwani hapo nyuma ilikuwa mojawapo ya sifa ya mtu msomi, huku idadi hiyo ikiwa ndogo sana. Uvaaji wa miwani iliendana sana na dhana kuwa mtu msomi.
Kuonekana mtu amevaa miwani, hasa hizi miwani ambazo sio za jua, inaonekana mtu ambaye yuko bright, ana uelewa mkubwa. Ndio sifa kiufupi ya hivi.
Eti wakisema kutokana na kusoma sana ndo maana msomi anapata tatizo la macho. Oh, mambo sasa yamebadilika. Sasa wanaovaa miwani si wasomi tu.
Kuvaa miwani sometimes inategemea kwamba ni ugonjwa, kwamba wale mtu akikaa kwenye jua anakuwa labda macho yanamuuma, lakini tukisema kwenye swala la usomi, hapana, sioni kama ni sawa.
Kuna mtu anavaa miwani saa hizi inatokana na ile hali tu ya jamii kwamba jamii imebadilika saa hizi, wanataka kubadilika muonekano nini, kutokana na swala zima la uelewa.
Huku watoto wadogo nao wakikumbana na tatizo hilo.
Unakuta hata mtoto mdogo tu anaumwa macho. Umeona? Hii inatokana labda na kwamba ni mazingira.
Nafunga safari hadi kwa mtaalamu wa afya ya macho kujua kwa nini kuna ongezeko la wavaa miwani ya macho.
Jambo la kwanza, kuna ongezeko la ufahamu na uelewa. Zamani mtu alikuwa kama haoni, anafikiri labda nimelogwa, au wengine hata walikuwa hawapimi, hawajui. Lakini kwa sababu ya mwamko wa elimu, watu siku hizi wanajitambua, wanaenda hospitali wanapima. Kwa nini watoto wengi wanavaa miwani? Ukweli ni kwamba malezi yetu tunaolea watoto. Siku hizi kwa sababu ya maendeleo, unaweza katoto kako kamoja tu unamnunulia kifaa janja, wengine wananunulia tablets vile vya kuchezea, wanawekea game. Unakuta mtoto yuko kwenye game muda wote akiwa nyumbani, yuko kwenye game, kwenye TV, kwenye kompyuta, kwenye hivi na hivi. A lot. Kwa hiyo watoto wetu wanafanya more cross works, wanafanya kazi ya kuona karibu zaidi kuliko kuona mbali.
Na nini kifanyike kusaidia kizazi hiki na kizazi kijacho?
Wawe na muda wa kufanya michezo mingine nje, mbali na kukaa na kwenye ma TV na kukaa kwenye matablet na vifaa janja ambavyo tumewanunulia. Kwa uhakika mtoto anatakiwa kwa siku, kwa mfano kama unampenda, angalau basi TV angalie saa moja tu.
Mboni ichafukapo jicho huwa mashakani. Naam, na ndivyo ilivyo kwa wavaaji miwani bila kufuata ushauri wa daktari. Mwenye sikio asikie. Safina Yasin, TBC.